Na mtazamaji, imebainika kuwa mamia ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka nchi jirani ya Uganda sasa wanasomea nchini Kenya baada ya masomo nchini humo kuendelea kusitishwa kutokana na kuendelea kufungwa kwa shule kufuatia kanuni kali za kuzuia msambao wa korona. Wanafunzi hao sasa wanasomea kwenye shule mbalimbali za msingi za Kenya zilizo karibu na vichochoro vya kuvuka mpaka wa Kenya na Uganda, hususan katika kaunti ya Bungoma. Willy Lusige na taarifa zaidi kutoka Uganda.
1, 2. 1, 2.
Masomo yakiendelea kama kawaida nchini Kenya, hali ni tofauti kabisa katika taifa jirani la Uganda. Shule zimesalia mahame kutokana na kufungwa baada ya kanuni kali zilizowekwa na taifa la Uganda kuzuia maambukizi ya korona. Hawa ni wanafunzi kutoka shule za msingi na za upili katika taifa la Uganda, hususan wilaya ya Namisindwa. Wengi wao husafiri kila siku kuja nchini Kenya kusoma baada ya kuchoka kusubiri hadi shule zao zifunguliwe.
Vile korona ilikuja, tukaamua kuleta watoto huku wasomee huku, kwa maana Uganda hawasomi.
Watoto wamekaa nyumbani mpaka sisi hata tunatamani kulia tu, watoto hao tuwapeleke wapi? Ndio tuliambatana tukasema na sisi tukienda Kenya wanaweza tufukuza kweli.
Wanatumia vichochoro kama hivi, ila wamekuwa wakikumbana na changamoto si haba, hususan wanapokutana na maafisa wanaolinda mpaka upande wa Kenya.
Wanasema mnaenda wapi? Sasa tukapambana tu nao na tunaweka kitu kidogo, wakatuacha.
Wengi wao wanasomea katika shule mbalimbali za msingi katika eneo bunge la Sirisia, kando kando mwa mpaka huo, si mbali na makwao.
Kenya hapa mimi nimeleta watoto wako watoto wanne.
Niko na watoto tano, mmoja ako form 3.
Ila wapo ambao wametafuta makazi kutoka kwa wahisani nchini Kenya ili kuwapunguzia madhila ya kuvuka mpaka kila siku katika vichochoro hatari.
Sema tuwalete kabisa kabisa Kenya ili kwa mpaka maji inaweza kuwa imejaa, mvua vile ikinyesha maji inaweza kuwa imejaa, watoto wetu wakaanguka kwa mtoni ya Lwakhakha.
Wengi wakisifia ubora wa masomo ya Kenya na kuna baadhi wameapa kutorudi nchini Uganda, ila kuna changamoto ya lugha kwa kuwa wengi hawafahamu Kiswahili.
Saa hii wanaenda tu kujifunza tu Kiswahili. Bure Kiswahili hawajui, isipokuwa Kiingereza wanajaribu kidogo.
Khwana Magani. I'm in senior 3. Kuna miaka 17, kilasi 6.
Wazazi wakisema huenda wakawahamishia watoto wao kabisa nchini Kenya hata baada ya masomo kurejelewa nchini Uganda.
Masomo ya huku ikoko mzuri afadhali, sababu huko niliona mtoto ako 6 lakini Kiingereza kuongea haongei, hata ukimuuliza kitu kwa Kiingereza hakujibu.
Rais Museveni alifunga shule zote nchini Uganda tarehe 6 mwezi Juni, muda mfupi tu baada ya shule hizo kufunguliwa, akisema zitasalia hivyo hadi msambao wa virusi vya korona uweze kupungua. Hii ndo mojawapo ya vichochoro wanavyotumia wanafunzi kutoka Uganda kuja kusomea hapa nchini Kenya. Willis KTN News, tarafa ndogo ya Bukiabi, wilaya ya Namisindwa, Uganda.
Ama kweli wanasema elimu ni kama bahari, haina kuta wala dari. Shukrani.